Themba Zwane Shishi. Sisi tunamkosa Pacome Zouzoua, Zidane, tunamkosa Khalid Aucho Dokta, tunamkosa Yao Yao mzee wa maji. Umeelewa? Atoula Yao.
Labda niulize swali.
Brother, Yanga leo imeanza na Mkude.
Mimi na swali.
Umeelewa? Yanga imeanza na Mkude.
Na swali hapo. Na swali vipi hapo kwa watu?
Mkude ambaye hajacheza.
Muulize huyu Kwa mfano huyu anachokiongea, amecheza mechi hii ni mechi ya 7. Amecheza mechi 6 za kimataifa. Au huyo Pacome hakuwepo? Lakini katika mechi 6 ameshinda mechi 2. Tuangalieni uwezo wa timu.
Hiyo sio
Sasa masuala akakosana Pacome. Kwani Pacome hajacheza kwenye uwanja wa taifa? Kwani hapa Real hakutoka draw. Kule hakufungwa, Pacome hakuwepo. Hapa uwezo wa timu bro umeishia hapo. Ndio mpira.
Sare.
Usipende kutimiza ratiba bro. Twende kutimiza ratiba.
Ngoja na kushinda game moja, game mbili. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba huyo national umesikia?
Sasa hiyo sio
National
Wale jamaa wamecheza mpira kwa kurelax bro. Yaani wale wamecheza kwa kurelax.
Hapo
Siwezi kuongea tu ya hilo. Mimi bro naangalia uwezo wangu. Mpira naocheza mimi nauona. Kwa uwezo wangu umeishia hapo jana. Umefungwa dhidi ya Real. Uwezo wake na yeye umeishia hivyo hivyo sababu draw. Uwezo wake na yeye umeishia pale pale. Pia draw. Kawaida yake ndio hiyo, si ndio draw kapata. Ndio na wewe bado wang'ate ndio waongee. Katika mechi 6 Yanga ameng'ata wapi ugenini bro? Atuambie Yanga ameng'ata wapi? Kama amepigwa. Mimi uwezo wangu umeishia hapo nimekuambia. Sasa wewe umemng'ata nani? Katika mechi 6 za kimataifa. Sasa swali.
Naomba nimuulize. Ngoja naomba nimuulize. Wewe utegemea Melody the way alivyo giant Afrika kwa sasa. Nikuulize. Ngoja ndo sema kweli wako wa Mungu. Huyo Quaresma na Ramadhani sasa hivi. Nakwambieje?
Uliza.
Wewe utegemea Mamelodi anaweza katoa matokeo haya kwa quality alionayo hata kama iko
Yaani ukiongea hivyo huzungumzi kimpira. Wewe nikujibu. Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Na ni Mkude peke yake. Alikuwa muda wote Mudathir yuko chini. Lakini kama angekopo Pacome, angekopo nani Aucho, wangepata matokeo Yanga hapa. Ila nimempenda Gamondi kweli kweli, master wa mpira, amewaheshimu Mamelodi, kawaheshimu Mamelodi, kawaheshimu. Kaza mpira kikubwa. Kaza mpira kikubwa.
Na nyinyi mashabiki wa Simba, mechi yenu imekamilika jana, mmefungwa goli 1. Mnadhani bado mna nafasi ya kuendelea kwenye mashindano ya CAF?
Mimi nafasi kwa Simba sijaiona bro.
Shida iko wapi Simba?
Huna baya, huna baya, huna baya, huna baya. Mpira inabidi tuandae timu ya kwenda nusu finali. Tusiandae hamasa za kwenda nusu finali. Mpira hauwezi ukasema wewe kila msimu unanunua wachezaji 10, unaacha wachezaji 10. Hakuna kitu kama hicho. Timu ya mpira haijengwi siku moja. Mamelodi leo hii inaonekana ndio sasa hivi ndio kama ndio timu namba 2 Afrika au namba 1 Afrika sasa hivi. Timu yao wamejenga wana miaka kama 4 5. Walikuwa wachukui makombe, wachukui mimea, lakini timu yao wanaijenga timu. Kila msimu wanacheza wachezaji watatu wawili. Simba kwanza sijui wasira niongee nini. Simba kwanza, Simba wanakosa ushirikishwaji wa watu kwenye Simba. Ndio shida ya Simba kubwa hiyo. Ushirikishwaji wa watu, yani uongozi na watu ambao wanawazunguka hawawapi nafasi kubwa hivyo. Wanaamini kuna watu baadhi wa Simba wanaamini kwamba timu kama ya kwao peke yao. Hicho kitu kinaumiza sana Simba.
Na huenda ubovu wa Simba uko hapo.
Kwenye uongozi. Yaani shida kubwa ya Simba ni uongozi wa Simba. Simba, yani Simba adui mkubwa wa Simba ni viongozi wao wa Simba wenyewe ndio wanaiumiza Simba.
Chupuli nyingi.
Simba leo hii wameweka watu machawa wa kuwasifia Simba tu. Hamna hata mtu mmoja ambaye anakaa kusema kuwaongea vibaya viongozi.
Ikitokea kutokea tunamlaumu Mangungu kwa sababu Mangungu naamini sisi ndo mwenzetu kwenye timu, ndo mwenzetu. Ilibidi yeye aje atuambie bani kuna moja ambayo tunataka, lakini yeye hasemi kwa sababu ya njia zake, sio sababu ya nini. Lakini shida kubwa ya Simba ni uongozi wa Simba. Na sisi mashabiki wa Simba hatuwezi kuambia kama tunataka kila siku wachezaji wa nje. Tunataka mpaka wachezaji wa ndani mbona wapo? Bro, ngoja ngoja twende. Yanga hawana scout wa kusaidia wachezaji wala Azam. Lakini leo hii kuna wachezaji wako Azam na Yanga, Simba wanacheza mpira. Wanakaa benchi, yani anakaa benchi ya Azam. Simba mpira anacheza mpira hapa. Na tunamwona star kabisa. Simba wanafeli, wana miaka kama 5 wanafeli usajili.
Simba arekebishe wapi ili aendelee kuongeza performance yake kwenye mashindano kama haya?
Simba washirikishe watu. Yaani Simba washirikishe watu. Yaani sasa hivi Simba inabidi washauriwe washirikishe watu. Mtu mmoja peke yako huwezi kwenda kwenye timu peke yako mtu mmoja.
Umeitazama mechi ya Yanga na Mamelodi, umeburudika au umeona kawaida?
Mechi imeburudika. Yaani kwa sababu nimeburudika kwa Yanga. Ile heshima yao Yanga. Ile heshima yao Yanga nimependa. Yaani wamekuja Yanga klabu bingwa ni wageni. Yanga klabu bingwa ni wageni. Leo hii Yanga yuko robo finali, ameenda heshima hapa. Kaza na National hapa, kaika kutoka naye moja moja hajafungwa. Kama mtu mwezi kimbilia polisi mzee. Bora yaishe. Ukafungwa huko.
Kwa hiyo kama hao watakuwepo watatu hao, nafikiri mchezo wa kule utakuwa balaa.
Leo tumeona Mzize kama amekuwa ni mtu mwenye nafasi kubwa nyingi sana ambazo Hakuweza kufanya.
Sana sana sana. Nafikiri angetulia kidogo Mzize angepata goli leo. Kwa sababu hata ile alipiga kipa akacheza ile ilikuwa goli dhahiri ile. Ile ilikuwa nafasi nafikiri kama mbili hivi.
Nafasi mbili.
Ndio.
Naona leo Mamelodi kama wamejaribu kurudisha mpira kabisa, wameamua kabisa kulinda sana.
Yani sana sana leo walijua, nafikiri wale wamecheza kwa uzoefu. Wamejua kabisa tukifunguka tu hapa tumefungwa. Kwa hiyo wamecheza kwa uzoefu sana wale jamaa. Ndio maana
Unahisi hii mechi ya marudiano ambayo mnaenda kufanya South Africa itakuwaje?
Hii mechi itakuwa mechi ngumu sana kwao kule. Na unajua Yanga anaweza akafungwa hapa lakini akaenda kule akashinda. Kwa hiyo hiyo haina wasiwasi.
Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza ikatokea.
Hiyo kiufundi tunaitwa kwetu ni kwetu, kwao kama kwetu. Kwetu ni kwetu, kwao kama kwetu. Yaani hiyo imeisha hiyo baba. Pasipo Pacome, pasipo yao, pasipo Aucho, naona game mwenyewe umeiona pale game ilivyochezwa master. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwao, yani tutafanya kama kwetu. Yani kwao tutaweka ufalme wa kwetu sisi, sio wao.
Leo angekuwa Pacome, leo ingekuwa shida.
Wewe mwenyewe unaona game umeiona ile baba. Hapo unamzungumzia Aucho kakaa benchi, unamzungumzia Yao Yao, hao ni first 11, kikosi cha kwanza, hao ni must, yani hao lazima waanze babu. Alafu game unaona inachezwa kama hivi baba. Sio poa baba. Hao wangekuwepo ndugu zetu kwa mpira wa jana ule. Tushashuhudia hata magoli manne walikuwa wanawekwa ndugu zetu. Wasema ndio hivyo, Mungu ametusaidia, tumetoa hata hiyo suluhu, tuwaombe tu wachezaji wetu wapone haraka ili kwao tukawafanye hawa wake zetu sisi.
Tumewafichia aibu kwanza, tumewafichia aibu wenzetu. Tumewafichia aibu. Bado naendelea kuchukua maoni ya mashabiki ambao wako hapa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Praygod Amini Eliurasa, Mchaga halisi.
Mchaga wewe.
Nimesafiri kutoka Kilimanjaro.
Umetoka?
Kilimanjaro.
Umekuja kuangalia mchezo huu.
Ndio.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo tumecheza vizuri kama Yanga. Maana unaona tumekosa wachezaji wetu wale muhimili wa timu, Khalid Aucho. Mokwena ametapatapa hapa lakini nungunungu wenyewe amemzima. Hatujamwona Mokwena, tumemwona tu akipiga faulu. Wamemtaja Mokwena, Mokwena. Shalulile amechomekea wapi? Tukamchomoa ametolewa nje. Yanga ni kubwa ndugu yangu. Kubwa kabisa.
Haipingwi.
Ninachowashauri walionunua jezi za Mamelodi sijui watazivalia wapi. Kuna ndugu zetu wamenunua jezi za Mamelodi Obutu.
Obutu.
Wamezinunua nyingi sana. Tunaomba waendelee kuzivaa mpaka marudiano.
Na wametuambia sio chini ya tatu. Tatu zingine ziko wapi?
Mechi ya marudiano unaizungumzia?
Mechi ya marudiano inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wawe sahihi. Pacome Zouzoua ya Ukwasi ya Aucho kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu.
Zungumza.
Kwao kama kwao, lakini wanazungumza tu.
Wewe ni shabiki wapi?
Mimi shabiki wa Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Mbona hujavaa hata jezi ya Simba?
Siku ya leo. Sio uoga. Tumevaa kwa siku ya leo tumekuja tu.
Unaona?